Yes, mambo vipi? Nimesikiliza hapa mazungumzo ya Jayrutty wakati anazindua jezi ya Simba. Amesema kwanza Simba jezi yao wamefata material South Africa. Wamefata material South Africa, unaweza ukaona, yani wamefata material South Africa. Wametaka kuweka standard ya hali ya juu. Vile vile vitambaa ambavyo wamevitumia kwa kauli ya Jayrutty, wanasema kwamba ni vitambaa the same ambavyo vinapatikana wanazotumia timu kubwa kama wanazotumia Manchester, kama wanazotumia Arsenal, Madrid, na wao wameamua kutumia kama hizo ili mradi kuonesha utofauti kwenye jezi. Vile vile wamesema masuala ya kubandika stika kwenye jezi hakuna. Yaani stika kwenye jezi hakuna. Sasa hivi wameweka raba ambazo timu kubwa zote duniani tunaona hizo ndio wanafanya hivyo ili kutaka kuto haribu ile kuharibika haribika kufutika futika hivi kwa maandishi. Kwa maana hiyo walichokifanya wameweka raba. Raba hata ukifua nadhani inakuwepo tu kwenye jezi na ubora wake unakuwa vile vile. Kwa mantikio Simba wamemeet target ya jezi kubwa inatakiwa iwe vipi. Wamejitahidi. Tunawapongeza kwa hilo. Tunataka creativity wazidi kuiongeza ili waipe thamani jezi yao na wawape thamani washabiki wao. Kwa sababu ukivaa jezi, ili mradi umevaa jezi, unamkosesha amani hata shabiki ambaye ananunua hiyo jezi. Kwa maana kwa hiki mlichokifanya, unastahili pongezi Jayrutty, na uongozi wa Simba wanastahili pongezi kubwa sana. Ngoja tuone kilichobaki, jezi kali. Tunataka tuone timu yenu inafanya nini uwanjani. Kwa sababu unaweza ukawa na majezi mazuri, unaweza ukawa kitu, lakini mkifungwa na mtani, ukikosa ligi inakuwa ziko to zero. Siku zote mauzo ya jezi yanachangia, yanakuwa makubwa pindi timu inapokuwa iko vizuri. Kwa maana hiyo, ngoja tuone Simba watafanya nini msimu huu, lakini kwenye jezi Simba wamefanya vizuri.